Idadi ya watoto walio na umri chini ya miaka 5 wanaofariki humu nchini imepungua japo kwa asilimia ndogo. Hali hii imejiri baada ya serikali kutangaza matibabu ya bure kwenye hospitali za umma na hatua kwamba akina mama wajawazito wanaweza kujifungua hospitalini bila ada. Licha ya huduma hizi kuwa bure, idadi ya vifo hivi huenda ikaongezeka iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa ili kukabiliana na ongezeko la familia za watoto wanaorandaranda mitaani almaarufu chokora, kwani huduma hizi hazitakuwa na manufaa kwao kwa vyovyote vile. Tangazo la hivi majuzi kutoka kwa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Jackson Mandago kuhusu watoto wanaorandaranda mitaani kuwa wafurushwe kutoka katikati mwa mji na kurejeshwa makwao limeonekana kuwa kero kwa jamii hizi, hali ambayo imepelekea jamii hizi kuhofia kuwapeleka watoto wao hospitalini ili kupokea matibabu kwa kuchelea kukamatwa na utawala wa kaunti hiyo. Kando kando ya mto wa Sosiani uliopo hapa mjini Eldoret, tunakutana na mama huyu Nancy Lili Alimlim aliye na umri wa miaka 20 na ambaye ni mama wa watoto wawili, huku akisema ameishi mitaani kwa muda wa miaka 10 kwa sasa.
Mimi ni msichana wa street. Mandago anatutafuta kutushika sisi watu wa street. Sasa tunaogopa kwenda OC kwa sababu ya Mandago. Tunaogopa kwenda street, tunaogopa kwenda hii hospitali inaitwa district. Tunaogopa kwenda juu ya Mandago. Na sisi ni watoto yatima, sisi tunakaa hapa street. Kama niko mgonjwa, kuna kitu ambaye inanisumbua lazima niende hospitali. Sasa ninashindwa venye naweza enda na kwa hospitali zote wametufukuza kwa sababu sisi ni wa street.
Mwanawe wa pili kwa jina Jokapai alizaliwa chini ya daraja hili iliyoko kwenye mto huu wa Sosiani. Mama huyu amekiri kuwa wanawe huugua magonjwa kama nimonia na malaria, lakini ameelezea hofu ya kutafuta matibabu kutokana na kuogopa kukamatwa na askari wa baraza la mji.
Mimi huyu mtoto akiwa mgonjwa, ninaogopa kwenda hospitali, huwa namchukulia madawa za chemistry, namnunulia madawa za chemistry akiwa mgonjwa ama anasikia mahali ni moto, nikimguza hivi nimsikie ni moto, nachukua hizo na madawa za chemistry za kupoesha uchungu juu naogopa kwenda hospitali juu Mandago anaweza niweka ndani.
Katibu wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Sifuna Wakofula kwa upande wake amesema nia ya utawala wa kaunti hiyo sio tu kuzifurusha jamii hizo mitaani, bali lengo la utawala huo ni kuzirejesha jamii hizo nyumbani kwao ili wapate elimu na huduma za matibabu ambavyo ni haki ya kikatiba kwa kila mmoja katika jamii.
The issue of street children is a societal challenge, right? This is the challenge to this particular society, and not just in Uasin Gishu or Eldoret for that matter. It's an issue which is a national issue, and we have to address it. Now, when you look at the Constitution, for example, and we're talking about every child has a right to free and basic compulsory, to free and compulsory basic education. That is what every child has a right to. To free and compulsory basic education. What will I look at? I will look at it and I say, if this child is on the street and the child is at this particular age, and the definition of a child in the Constitution is also very clear. And also we're talking about this particular child that you see, the child needs to go to school, therefore. Now, what are we supposed to do as a society? What we do is that we remove the child from the street, we put them through the normal legal process, we return them to their homes. We don't simply take them and throw them out of Eldoret town without sending them to a specific place where they can be taken care of.
Familia hizi hupitia changamoto sihaba na sasa wanaelekezea kidole cha lawama kwa gavana na utawala wa kaunti hii kutokana na agizo hilo kwamba wao wakamatwe na kurejeshwa makwao, huku wakisema wengi wao ni mayatima na hawana yoyote wa kumtegemea maishani.
Kama hao serikali hawezi tusaidia, na sisi ni watu wachafu, tunaishi mahali kama hapa Mangula venye tunakaa hapa hivi. Hatuna mahali pa kukaa sisi, hatuna wenye tunawatumainia, hatuna wazazi wetu.
Sisi ni mayatima, wazazi wetu walikufa kitambo. Tutafanya nini sasa? Kama nyinyi serikali hamwezi tusaidia, tunaomba serikali pia itusaidie sisi pia mayatima.
Swali kubwa ambalo wanauliza ni je, huduma hizi za bure hospitalini watazipata vipi huku wakiwa wamewekewa ilani ya kukamatwa?
Hii shida ilitokea wakati Mandago alisema hataki kuona ma street, unaona? Hataki kuona ma street. Na hiyo ndio kitu yenye ilifanya nikahofia, nikaogopa hata kupeleka mtoto tena hospitali mara ya pili.
No, we don't send anybody to hospitals to arrest anybody. In fact, we have no legal right to go to hospital to arrest anybody. So if they are in the streets of Eldoret, surely we shall arrest them. But if they are there, of course, and they need medical attention, we'll still take them what? To the hospitals, because that is their right. So we cannot refuse them at any given time. And at no time have we ever done that. I think somebody trying to suggest that we are arresting anybody at the hospital, and we are the ones who even have the facilities and giving attention to everybody, I think that is not correct. That's not a true position.
Bi Christine Kipchoge ambaye ni naibu wa muuguzi na msimamizi wa sekta ya kutoa matibabu kwa watoto katika hospitali ya Uasin Gishu alisema kuwa wanatoa matibabu kwa watoto wadogo pasi na kubagua.
We offer the maternal child health clinic on daily basis in our Uasin Gishu District Hospital. It is free and we do it daily from Monday to Friday. We give the immunizations. We also do the antenatal clinic on daily basis. We do family planning. We provide also the immunizations, and all of them is free. We don't discriminate at all. We welcome them and we give them the chance to get the vaccinations free. We offer them the services that we give at this facility. They are dirty, yes, but we don't discriminate them. We call them, we give them even the health educations. Sometimes we offer them, we can even give them soap if they wish, not daily, to those who are really in need.
Bi Christine amesema wao kwa ushirikiano na sekta ya afya ya umma wanatoa huduma za matibabu kwa wale wasiojiweza kupata huduma hizo kutokana na umaskini, huku wakizilenga jamii zilizoko mitaani.
In coordination with our public health section, sometimes we go out to the village, especially those who are unable to come to the facility once in a month, and we offer the immunization free of charge. If the treatment, we also go with the treatment. We do the family planning services at the site, at that particular area, once in a month.
Huku hali ya hofu na wasiwasi ikiwa imetanda kote miongoni mwa jamii zinazoishi mtaani, hususan mjini Eldoret, swali linalozikosesha usingizi ni je, familia hizi zitaishi kwa hofu hii hadi lini? Na je, serikali ina mpango gani ili kuzifaa jamii hizi huku ikitiliwa maanani kuwa ni Wakenya kama familia nyingine?
Remember, when we take children, when we take anybody from the streets, we take them to homes, all right? What we can call as children homes and all that. From there, we interview them. And even right now, when there are too many, for example, right now we are renovating our social hall where we want to put them there. And of course, when we put them there, we separate them in age groups. We'll separate depending on the ages. Because you can't, for example, take a child who is 6 years old and put them together with a girl who is 14 or 15 or thereabout, because we have to look at them in terms of age groups. So we separate them in age groups. Then we have our social workers who, and we don't remember, we work with the other officers in the county, for example, dealing with children, all right? So we work with the children department very closely. And then we take them, when we have taken them to the homes, we interview them. They are interviewed, they are asked questions, so that they're able to tell us their challenges, their difficulties, and where they come from. So that finally, and then of course we take them through the legal process. Legal process is what enables us, for example, to take them back home, so that somebody doesn't say, we are simply, sometimes people come up with different ideas that probably we are mistreating. But you see, we are trying to do the best we can. In fact, the other day, we were given food by Kenya Association of Manufacturers. We were given a lot of food so that we were able even to feed the children, because that's our responsibility. When we are ferrying them back, remember, when you are ferrying a child from here to Turkana, We take the child with their own vehicle to Turkana, find out where the parents are, and reunite the child with the parents, surely. Isn't that not probably something that we are trying the best? And we're taking them not just in Turkana. I'm giving you that example. Even here in our own county of Uasin Gishu, when we get them from the streets and we interview them, we take them back in our own county of Uasin Gishu. Whether they come from Kakamega, we'll take them back. They come from Nyamira, we'll take them back. Even if they come from Nairobi, we'll take them back to Nairobi, you at our own expense. So our idea is not to molest anybody. Our idea is not to destroy any child's life. Our idea is to build these children's life.